Ikiwa na zoezi la kufanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali katika jiji la Mbeya na hasa katika swala zima la mifuko ya plastiki ambayo imekatazwa. Na tumeendelea na zoezi hili katika maeneo mbalimbali, maeneo ya jiji la Mbeya na halmashauri ya Mbeya. Na katika zoezi hili tumetembelea eneo la Mbalizi ambako tumekuta baadhi ya watu katika soko la Mbalizi wakitumia mifuko ya plastiki ambayo imekatazwa, na tumewabaini, tumewakamata na kuondoa hiyo mifuko katika mzunguko. Lakini pia tumetoa elimu, na katika eneo la soko la Mbalizi karibia watu 40 wamekutwa mifuko ambayo imekatazwa, wengine wakiwa wanatumia, wengine wakiwa wanauza. Kwa hiyo ni swala ambalo kimsingi wananchi tumewapa elimu na kuwaelimisha kuhusu changamoto na kuhusu athari ambazo zinatokana na mifuko ya plastiki kwa binadamu, kwa wanyama na hata kwa mazingira kwa ujumla. Lakini zoezi hili pia limeendelea katika soko la Soweto ambako pia kuna baadhi ya watu wamekutwa na mifuko ya plastiki ambayo imekatazwa, na mifuko hiyo tumeichukua pia tukaiondoa katika mzunguko na kutoa elimu kwa wananchi kuachana kabisa na mifuko ambayo imekatazwa. Kwa mujibu wa kanuni ya katazo la mifuko ya plastiki ya 2022 imetoa maelekezo kwamba mifuko hii haitakiwi kutumika kabisa kwa sababu ya athari zake kwa mazingira, kwa wananchi na pia kwa wanyama. Kwa hiyo tumeiondoa, na elimu tumekuwa tukiendelea kutoa, na hata leo tunatoa elimu, na hata leo tunaendelea zoezi hili. Zoezi ni endelevu pia katika maeneo mengine ya jiji la Mbeya, ambapo baada ya kumaliza katika mkoa wa Mbeya tutaenda katika mikoa mingine ya nyanda za juu kusini pia kuhakikisha kabisa kwamba mifuko ya plastiki ambayo imekatazwa imeondolewa katika mzunguko na watu wameachana kabisa na matumizi ambayo hayakubaliki. Hii mifuko ya plastiki katika sheria kuna exemption ambayo imewekwa katika maeneo machache kwamba katika bidhaa zile za viwandani na katika vifaa vile vya mahospitalini kwamba anaweza kutumia mfuko wa plastiki, lakini kwenye kilimo, lakini kwenye vyakula vile ambavyo visipowekwa katika mfuko wa plastiki inaweza kupoteza ubora wake. Hizo ndo maeneo ambayo wameweka exemption ya kutumia mfuko wa plastiki, lakini maeneo watu wengine wote hawaruhusiwi kutumia mfuko wa plastiki. Na changamoto ambayo imekuja kwamba mifuko hii imekuwa ikitumika katika maeneo mbalimbali, watu wamekuwa wakitumia katika masoko, wanafungia nyanya, vitunguu, watu wanafika kwenye maduka wanaweka kwenye, wanafungia michele, kitu ambacho ni kinyume na maelekezo ya sheria. Kwa hiyo wanafanya kama vibebeo. Kwa hiyo ni mifuko ambayo kwa sasa hivi ukiangalia katika maeneo mengi imekuwa na changamoto kwenye mazingira, imekuwa ikitupwa ovyo, ambapo imekuwa mvua zinapokuwa zikinyesha inachukua mifuko hii inapeleka kwenye mitaro, mitaro inapeleka kwenye maji, kwenye mito, kwenye maziwa na sehemu zingine, inaharibu inaharibu kabisa ikolojia ya maeneo yale. Sasa sisi kama Baraza la Mazingira ya Taifa tutaendelea na operation hii na kuhakikisha kabisa mifuko hii inaondolewa katika mzunguko, na wale ambao watabainika tutawachukua sheria, kama ni faini tutawapiga, lakini pia ikishindikana naweza kupeleka hata mahakamani kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni wasii tu wananchi kuachana kabisa matumizi ya mifuko hii ambayo haikubaliki. Elimu tunaendelea kutoa na tunasisitiza wananchi mwachane kabisa na msichukue mifuko hii katika kwa watu ambao wanasambaza, na ndio maana unakuta hata wale wanaosambaza wanaisambaza mifuko hii kinyemela, unakuta wakati mwingine wanaisambaza kwa uficho. Unaona, na tumekuwa tukifanya msako pia kuangalia ni viwanda gani ambavyo vinazalisha mifuko hii ambayo haikubaliki na vinapeleka kwa wananchi. Kwa hiyo zoezi linaendelea kwa kubaini viwanda pia ambavyo vinazalisha, na kwa wakati mwingine na sehemu zile ambazo katika maeneo ya mipakani au mipaka bubu ambao unakuta wanapitisha vifunga na mifuko hii na kuleta katika masoko na kwa wananchi kwa ajili ya kutumia.
Leo tumekutana na hii ghasia ya kuhusu watu kukamatwa namna ya kutumia vifungashio. Kuna aina mbili za vifungashio ambavyo leo vimeonekana na ambavyo vinaleta utata kwa wananchi wa wafanyabiashara wadogo wadogo. Wengi wanalalamika vitambulisho nani vifungashio walivyokamatwa navyo vina nembo ya TBS ambayo kwa ndani inaonekana ile nembo haijakamilika. Sasa hili limeleta utata sana kwa wafanyabiashara kwa sababu wao mwanzo elimu iliyokuwa inatolewa inaonekana ni ndogo, ni tofauti na elimu iliyokuja kutolewa leo.
Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali iongeze namna ya kutoa elimu kuhusu hivi vifungashio, kwa sababu watu wanalalamika vifungashio vya TBS ndio hivi ambavyo wanatumia, lakini inaonekana ndani havina nembo hiyo. Sasa hapa panatokea malumbano kwamba yawezekana serikali imeshindwa kuchunguza kiundani zaidi kwamba ni nini kifanyike ili hivi vifungashio viwe vingi. Afu tuangalie ni namna jinsi gani watu wanavyopewa faini. Mfano, anapewa mtu faini mpaka mtu ambaye amekutwa na kifungashio chenye TBS. Hii inamuumiza. Analalamika kwamba kwa nini asipewe faini kubwa yule ambaye ameniletea huku ambako ni kiwandani. Anakuja kukamatwa ambaye anatumia, ambaye tayari anaona nembo ya TBS ambayo ilitolewa na watu wa mazingira kwa elimu kwamba ni sahihi kutumia. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie ni namna gani hivi elimu itatolewa kwa wingi ili hao wananchi waendelee kupata elimu, kwa sababu ikifika kama hapa mtu anaonekana ameonewa, yawezekana kweli amefanya kosa. Kosa hilo lipo ndani ya kifungashio, sio nje ambako anatumia yeye. Kwa namna kama hapa kuna mama analalamika kwamba yeye amekamatwa ana vifungashio ambavyo vina nembo ya TBS ambavyo nyuma serikali ilisema ni halali, lakini elimu inayotolewa leo inaonekana kinatakiwa kiwe kina nembo ya TBS mpaka ndani. Huku ni kuwaumiza wananchi, na hawa wafanyabiashara ndo wanacholalamikia. Kwa hiyo tunaiomba serikali iongeze elimu, tuangalie ni namna gani watawafikia hawa watu mara kwa mara. Sawa, wamekosea, ila waangalie ni namna gani wanaweza wakapunguzia faini. Faini ni kubwa kutokana na kipato chao. Watu hapa leo wanaambiwa walipe laki. Hiyo laki unakuta huyo mfanyabiashara anauza njegere. Njegere zake mtaji wake ni shilingi 2500 kwa kila bakuli. Tunaomba serikali iangalie kwa hili ni namna gani watafikisha elimu zaidi, ili sasa kusiwe kuna malalamiko mengi kutoka kwa serikali. Kama
Sasa ambavyo vifungashio tuseme kwa kwamba mnashauri serikali kwamba iangalie, sababu iendelee kutoa elimu. Yaani elimu iwe kipaumbele kwa wafanyabiashara walio wengi. Swala la elimu bado hawajapewa elimu. Yaani elimu hawana kiujumla. Sababu unaweza kukuta kile kifungashio cha nje kimepigwa ile TBS, alafu vya ndani havina TBS. Kwa naomba kama serikali yani jitahidi kutoa elimu kwa wafanyabiashara mwisho wa siku kwamba nao wafahamu kwamba hapa ni haki au hapa sio haki, au hiki ni sahihi au hiki sio sahihi. Sababu mwisho wa siku tayari unamkamata mtu ambaye hana kosa, ambaye mwenye kosa yupo kiwandani aliyefunga, alafu mwisho wa siku anapewa adhabu kubwa mwingine ambaye hahusiki. Leo kwa kiujumla kweli sijalizika wafanyabiashara wangu waliopewa adhabu kubwa kama hiyo ya 100,000. Kwa hiyo naomba serikali kama wananisikia saizi ninavyoongea hapa saizi kwamba ijitahidi kwamba kutoa elimu na vikaratasi vya serikali kama vina gharama ya juu ipunguze gharama iwe gharama ya chini, alafu iongeze uzalishaji. Sababu na imani kwamba unaweza kama unakimbilia upande wa pili kwa sababu hivi hapa vina bei ndogo. Kwamba wao wajitahidi kuzalisha vikaratasi viwe vingi alafu gharama iwe chini kidogo. Muona, na nashauri kwamba kwa gharama ya leo kama serikali inawezekana iwapunguzie wafanyabiashara. Sababu walio wengi na mfano wafahamu wafanyabiashara wangu wana kipato cha chini sana, hawana uwezo wowote. Mwisho wa siku unaenda kuuza vitu vya nyumbani ili alipe faini. Tayari hapo umeuza usingizi, umenunua kesha.